Jeff Kirui, KTN.
Na kwenye taarifa ya tanzia, mwili wa mwanamume mmoja umepatikana katika barabara ya Kitengela Athi River, kaunti ya Machakos. Wanaharakati sasa wanaitaka serikali kudumisha usalama na kutekeleza uchunguzi kuhusu miili ambayo inazidi kupatikana nchini. Mwanahabari wetu Vera Mora anaarifu zaidi.
Shughuli katika barabara ya Athi River Kitengela zilikatizwa na umati uliokusanyika kuona mwili wa mwanaume mmoja uliokuwa umetupwa kando ya barabara hiyo. Mwili huo uliopatikana mida za saa 4 asubuhi bado haujajulikana ni wa nani, ila mwanaume huyo alikuwa amefungwa miguu na jicho lake likiwa na alama ya kuumizwa. Wenyeji sasa wanaiomba serikali kufanya uchunguzi wa kina.
Mauaji inaendelea. Hadi kuna mwingine alikuwa ameuawa pale na sijui venye alienda. Kwa hivyo tunaomba mweke security mingi huku na light.
Wanaharakati waliofika eneo hilo pia wameishtumu serikali kwa utepetevu wa usalama nchini.
At this point in time, we are very disappointed. It appears as if the whole country is a dumping site for bodies. The whole country is a crime scene. Because we are picking bodies not just from rivers, sasa hata kwa interchange, kwa roundabout, mwili zinatupwa.
Viongozi wa kisiasa na kidini kutoka eneo la Homa Bay pia wamekashifu ongezeko la visa vya mauaji nchini, wakiashiria kuwa kaunti hiyo ya Homa Bay imeshuhudia vifo vya watu 7 ndani ya wiki moja.
We have deaths amongst the youth. We are losing Kenyan population. We are losing many issues. Lastly, I'm calling upon the departments of guidance and counseling, gender. Can they come out from their offices and do their work? Can they stop hotel meetings and do sensitization across the communities? Let our youth be given social empowerment before we talk about economic empowerment.
When morality is dead, the immorality is paramount. What we want to deal with as a church, we let us deal with morality.
Mashirika ya haki za kibinadamu wametoa wito kwa serikali kuimarisha usalama wa kila Mkenya, wakiitaka serikali kufanya uchunguzi wa visa hivyo. Vera Moraa, KTN.
Majuma mawili.